David Ouma kuweza kukaa kuangalia labda ni kitu gani ambacho alikuwa anakiangalia kiufundi ambacho hawa wachezaji ambao walikuwa wanampa matokeo na kuifanya timu ishike nafasi ya 4 mpaka hivi sasa aweke benchi na kuwatumia wachezaji wengine wapya. Sioni kama kuna hiyo sababu yoyote ya kimsingi. Kwa mfano, Nation amezungumza hapo kwenye ile backline. Ukikaa ukiangalia wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha Singida Black Stars ambao wamekuwa wakipata nafasi ni bora kuliko walioanza. Ukitaka kusema kwamba wachezaji ambao wana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kutokea chini, bado utapata hao wachezaji ambao wana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kutokea chini. Inawezekana mwalimu alianza na Morris Chuku kwenye idara ya ulinzi, labda kwa kuwa huyu ni mchezaji ambaye ana asili ya midfield, anaweza kuifanya timu ianze kucheza kuanzia chini. Lakini mtu kama Kenneth Wilson Juma ni bora zaidi kwenye kucheza kwenye hilo eneo, kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kubuild kuanzia chini, kufanya mashambulizi kuanzia chini, lakini pia ana uwezo akakupa attribute nyingi za kiulinzi kuliko Morris Chuku. Ukitaka uulize kwa nini alianza Gadiel Michael ambaye hana match fitness, ndo kwanza mechi yake kubwa ambayo ina intensity kubwa dhidi ya Young Africans, huwezi kupata sababu ya msingi kwa nini alianza na Gadiel Michael wakati kwenye bench una mtu kama Ibrahim Imoro, una mtu kama Ernest Maronga ambao wako kwenye fomu nzuri tu kwa hivi sasa. Frank Mkumbo mbele ya Andre Kofi Cyril bado huwezi kuona sababu ya mwalimu kuweza kwenda kuanza na huyo mchezaji. Kwa binafsi kwangu mimi sioni sababu yoyote ile ya kiufundi ambayo ilimfanya David Ouma aanze na hiki kikosi ambacho ameanza nacho kwenye game dhidi ya Yanga. Kwa mwisho wa siku Young Africans wao walichoingia walienda kufanya kitu ambacho wao walitakiwa kukifanya, lakini inaleta maswali mengi kwa maana ya kwamba hiki ni mwalimu amefanya kwa lengo gani ili kupanga hiki kikosi, alitumia sababu gani kuweza kukipanga hiki kikosi. Lakini pia mwisho wa siku watu kuangalia wanakwenda ku connect dot. Issue ya Singida na Yanga jinsi ambavyo zimekuwa zikifanya mambo yao. Mwanzoni mwa msimu kuna baadhi ya wachezaji ambao waliondoka, kwa maana mwanzoni mwa miaka kadhaa nyuma Faisal Salum, achana na hii Singida ambayo imebadilika jina lakini bado inabaki Singida. Faisal Salum,
Hiyo ilikuwa ni Julai 2018.
yes, Faisal Salum amesign Singida, then baadaye unakuja kusikia kwamba ameenda Young Africans. Hapa achana masuala ya Singida Black Stars, sijui Singida Fountain Gate, lakini zote ni Singida ambazo pia baadhi ya viongozi wameendelea kubaki na hii Singida. Faisal alisign Singida, then unakuja kumstukia yuko Yanga. Msimu huu wakati wa dirisha dogo ilisikia kwamba goalkeeper Amas Abasogi amesign Singida Black Stars kwa makubaliano maalum na Young Africans. Kwa kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanajaribu kuconnect dot, kwa maana kwamba Yanga na Singida Black Stars kuna undugu, kuna ushirikiano ambao haupo, hauna afya kimichezo. Kwa hiyo inapotokea pia kwenye mechi yao mwalimu anakwenda kufanya mabadiliko makubwa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, watu lazima wazungumze. Labda hii scenario isingekuwa kubwa sana, kwa mfano mechi angekuwa anacheza Simba labda na Singida Black Stars, alafu kungefanyika haya mabadiliko, sidhani kama kungekuwa kuna hizi story nyingi sana zingezungumzwa.
No, lazima ingekuwepo.
Lakini umesikia Nation, yani hoja ya msingi ni nini?
Lazima. Ngoja Ali dakika moja.
Watu wanachofanya wanajaribu kuconnect dot issue ya Singida, kwa maana kwamba mwalimu kwenye dirisha dogo hili Young Africans wamemsajili goalkeeper, wamempeleka Singida Black Stars. Mwalimu ambaye alikuwa na timu amemchukua kutoka Singida Black Stars kwenda Young Africans. Kwa watu wakawa wanahisi kwamba huu uhusiano ambao upo ndani ya Yanga na Singida Black Stars, then siku ya mechi ambayo watu wanaamini kwamba hii ni mechi kubwa, Singida Black Stars kwa mechi ambayo waliicheza kule Zanzibar itakuwa ina ushindani mkubwa sana. Mwalimu anakuja kufanya mabadiliko makubwa kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa watu wanapojaribu kuconnect dot, ndipo ambapo wanakuja kusema kwamba hizi timu zina ushirikiano ambao hauna afya kwenye soka letu. Ndio maana ingekuwa ni issue tofauti, ingekuwa kwa Singida, ingezungumzwa Singida na Simba ingezungumzwa, lakini sio kwa ukubwa huu kutokana na hizo doti ambazo watu wanajaribu kuziconnect.